Tetesi zinazozunguka katika mitandao ya kijamii ni kwamba Ray Vanny pamoja na Paula penzi lao liko pale pale, licha ya kile ambacho kilitokea nyuma hapo ambapo kilileta mshike mshike kweli kweli hadi watu kupelekana polisi. Lakini hilo linaonekana limekwishaisha na ndio maana hujawahi kusikia tena hiyo kesi. Pengine waliyamaliza kiutu uzima ama kifamilia. Ukifuatilia Instagram, Paula sasa hivi yupo Dubai pamoja na mama yake Kajala, wamekwenda kula bata kujiachia, unajua tena. Ukiangalia sasa katika akaunti ya Paula pamoja na Ray Vanny, utagundua kuna kitu wanakifanya kinachofanana, na mpaka wengi wanahisi kwamba wanawasiliana kwa codes, kwa mafumbo, lakini inahitaji mwerevu kuweza kuconnect hizo dots na kuelewa kwamba wanawasiliana kwao. Nikuletee kile ambacho wamekifanya. Alianza Paula siku 4 zilizopita kupitia Instagram. Alishare picha ya kwanza ambayo inamuonesha akiwa karibu na hiyo swimming pool na katika maji na kuandika forever in my heart, alafu akaweka emoji ya love. Akaja kuweka nyingine hii inasema I love you. Unaona akiwa katika maeneo hayo hayo. Halafu siku iliyofuatia Ray Vanny akaweka picha yake na yenyewe inamuonesha yuko katika uwanja na inaonekana ilikuwa ni labda ni video shoot na vitu kama hivyo. Halafu akaandika na yeye I love you, akaweka emoji ya love hapa. Vile vile ambavyo Paula aliandika. Kingine tena, jana Paula akawa ameweka katika Insta story picha ya tiger. Ukiangalia jinsi ambavyo Ray Vanny anavyokuwa na elezea chui, sometimes anachanganya na tiger zile picha, kwa sababu tiger ana mistari alafu chui ambaye ndo leopard ana doa doa hivi. Unaona? Paula aliweka katika Insta story hiyo picha ya tiger halafu hakuandika chochote. Na leo Ray Vanny alichokifanya, ameweka picha ya tiger vile vile ambaye amekumbatiana na tiger mwenzake, inawezekana ni dume na jike au sijui ikoje, alafu akawa ameweka tu emoji ya love. Unaona? Watu wanahoji hapa, wanajiuliza haya ni mawasiliano wanatumia codes ama vipi? Wanawasiliana kimafumbo kudhihirisha penzi lao linaloendelea baada ya kuwa limeingia mushkil. Hayo ndio maswali ambayo watu wanajiuliza sasa hivi. Ukweli ukoje? Tusubiri, ukweli utajulikana, kwa sababu penzi ni kikohozi, kulificha huliwezi.